Kuna mahali rais umefanya kazi mzuri, kama dola, shilingi ya Kenya imestabilize against the dollar, mafuta imeenda chini. Vile vile umeimarisha hizo sekta, basi imarisha sekta zingine za kiuchumi. Bei ya unga tunaona imerudi chini, bei ya sukari imerudi chini, lakini bado wananchi wanalia. Kwa hivyo sisi tunajua wewe ni rais mcha Mungu, na weka Mungu mbele. Maadvisors wengine wale wanakudanganya, usikubali mambo yao. Kenya is a third world country. Bado sisi ni maskini, hatuwezi kujilinganisha na nchi za Ulaya ambazo zimeendelea hiyo miaka yote. Tunakuomba rais, hiyo mambo uangalie. But mambo ya ubomoaji, Deputy Governor, tuko pamoja. Mambo ya masoko, maazo, tuko pamoja. Mambo ya uchumi wa Kenya unataka kuimarishwa, tuko pamoja. Because sisi ni watu ya wananchi, na lazima tupiganie wananchi, whether tuko ndani ya serikali ama nje ya serikali.